Tena tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu, ameendelea kuwa pamoja nasi, ametupigania, ametuvusha katika mambo mengi. Leo siku ya Jumatano tumekuwa na siku nzito sana hadi tunapofika masaa haya, yawezekana hata wewe ndugu mtazamaji umeweza kuwa na mihangaiko mingi ambayo umeifanya kwa ajili ya kuhakikisha familia yako au wewe binafsi unaweza kupata chakula. Mungu akubariki kwa ajili ya mahangaiko ambayo ulikuwa ukishughulika katika kazi ya mikono ya siku ya leo. Leo naye tuna kipindi kingine kizuri ambacho tunaendelea na mifululizo yetu ya masomo ya kujifunza neno la Mungu kupitia mwongozo ambao uko mbioni kuisha. Ikiwa ni wito wetu kadri tunapozidi kwenda misho kabisa, tunakwendea kusii kwa ajili ya kununua mwongozo mpya. Kabla hatujaanza, tungeweza kupata ombi na kusii kwanza uambie wa familia yako itulie kwa ajili ya ombi. Kama wako mbali, nakupa vidakika vichache ili uweze kuhakikisha unawasogeza karibu ili tuweze kuomba pamoja nao. Pia usisahau kuendelea kutumia namba ambazo zitakuwa zinapita katika skrini yetu kwa ajili ya kuleta maoni na mambo mbalimbali katika somo la leo. Tuweze kuomba. Haleluya. Mungu ketie mahali pa juu mbinguni, tunakushukuru kwa jinsi ya pekee umekuwa mwema kwetu, umeweza kutulinda na umetufikisha katika masaa haya. Tunapoenda kujadili lesoni ya pekee, tunakusihi upate kuwa pamoja nasi. Bariki msikilizaji wetu na umuongoze, na tubariki na sisi pia, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.
Siku ya leo pia tumekuwa na wakati mzuri sana, na kwa bahati nzuri niko na vijana hapa wana sura za kutabasamu wakionyesha jinsi gani ambavyo Mungu amewabariki na amewapigania katika siku ya leo. Kabla tujaenda mbele, ningehitaji tuweze kuwapa muhtasari kidogo wa somo la Jumanne ambalo tulijifunza vitu vichache katika somo la Jumanne. Unaweza ukawapa muhtasari kidogo?
Na asante ndugu mwenyekiti, tunapoangalia somo la Jumanne lilikuwa la baraka pekee, likiwa linazungumzia naye atakayekaa katika maskani ya Mungu. Na kwa ufupi tu ni kwamba tuliangalia sifa za mtu ambaye anakaa katika maskani ya Mungu, na tukaangalia kwa nini tunazungumzia awe na sifa hizo. Tulikuja kugundua ni mtu ambaye tabia yake na maisha yake yalikuwa yanatakiwa awe na mahusiano mazuri ya kwake yeye pamoja na jamaa zake na ndugu zake. Lakini pia tukagundua kwamba ili mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri, lakini pia jamii inayotuzunguka lazima tuishi nayo vizuri, lakini tugundulike pia ni watu ambao tunaishi katika namna ambayo pia inampendeza Mungu katika jamii yetu.
Asante sana. Kwa kweli ilikuwa ni somo la pekee ambalo Bwana ni nani atakayekaa katika hema yako, na aliyekuacha na shauku ya kutafuta sifa za kuweza kukaa katika nyumba ya Bwana. Leo siku ya Jumatano pia tuna somo zuri sana, somo ambalo linasema wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Wahubirini mataifa habari za utukufu wake. Utagundua kwamba somo la leo limejenga katika kitabu cha Zaburi ya 96. Tutaenda kuangalia jinsi gani ambavyo ibada inapaswa kuwa, lakini unapokuwa tunatoa ibada lazima tuweze kuwagusa watu wengine ambao sio sisi. Nikisema watu wengine ambao sio sisi, ina maana inamaanisha wa mataifa. Kwa hiyo katika siku hii ya leo mwandishi anajaribu kutuonyesha vitu vichache ambavyo tutaenda kuvijadili katika ibada ya leo, hasa tukiwa tumeangazia katika kitabu cha Zaburi ya 96, na amejaribu sana huyu mwandishi kwa kuweza kuonyesha vitu vichache kwamba ibada inaweza ikafanyika kwa njia ya nyimbo. Unaposoma ile Zaburi 96 fungu la kwanza la pili. Lakini kitu ambacho nilikipenda pia katika somo hili kwamba hata kuhubiri watu wengine eti ni ibada. Nini ambacho mmekipata katika somo hili? Nini ambacho tumekipata?
Kwanza kabisa kwenye hili somo unakuja kuona kwamba kuna nyanja ya ibada ambayo huwa haiguswi kabisa. Yaani kwamba tumezoea tu kwamba kwenye ibada huwa kuna sifa, kuna shukrani, dhabihu, lakini katika juma hili siku ya Jumatano tunakuja kuona kwamba kuna kipengele cha ibada ambacho watu huwa hatukizingatii kabisa. Kwamba baada ya sisi kumtambua Mungu, baada ya sisi kutambua wema wa Mungu katika maisha yetu, nini kifanyike? Sasa hapa ndo mwandishi anaifunua hii ni dimension mpya ya ibada kwamba sisi ambao tunamjua Mungu ni wajibu wetu sisi kutoka kwenda kutangaza sifa za Mungu kwa watu wasiomjua.
Mwandishi katika Zaburi 96 mstari wa pili sehemu ya pili anasema kwamba tangazeni wokovu wake siku kwa siku. Kwamba sisi ambao tunamfahamu Mungu, tuliopata uzoefu huu, hatupaswi kubaki na kujifungia, bali ni wajibu wetu kutoka na kwenda kumtangaza Mungu kwa watu wasiomjua.
Asante sana. Unajua ukiwa nafikiria, nilipokuwa nafikiria somo hili, unajua wengi sana wa sisi wa Adventista tuna ibada za Jumatano, tuna ibada ya kufungua Sabato siku ya Ijumaa, tuko na ibada ya Jumamosi, afu tuna ibada tena ya kufunga Sabato. Katika somo hili likanifundisha kwamba kuna ibada nyingine ambayo inaweza inaongezeka hapa, ibada ya kufanya uinjilisti. Kwa hiyo kumbe ninapofanya uinjilisti ni moja ya ibada. Kwa hiyo usije ukafikiri kwamba napowaona wengine ni kama vile tu ushuhudiaji nikauchukulia kawaida. Niko katika ibada kama ibada nyingine ambazo tunakutana katikati ya siku. Kwa hiyo tunamwabudu Mungu kwa sababu Zaburi ile ya 96 fungu la 4 inasema kwa sababu tunamuogopa. Kumuogopa anakoongea pale mwandishi hamaanishi kuogopa kule kwa, yani kama vile kwa kufanyaje, yani kama vile unakuwa na wasiwasi, unaona kama vile Mungu ni nani, lakini anachokiongelea hapa ni ile hisia ambayo inaleta uchaji, jinsi ya kumcha Mungu. Ya ndo kwa sababu ndiye anastahili hizo heshima. Nini ambacho umekipata ndugu Brian katika somo hili la siku ya Jumatano?
Kwa kweli somo la Jumatano kuna vitu vingi ambavyo nimepata kujifunza katika somo hili. Na tunaangalia katika somo hili, nikajaribu kuangalia kwamba kwa nini tunakuwa na ibada, kitu cha kwanza ambacho nimepata kujiuliza. Lakini kutokana na somo hili nikagundua kwamba tunagundua kwamba Mungu akiwa muumbaji wetu, lakini pia ni mfalme wetu, lakini pia tunakuja kugundua kwamba atasimama katika hukumu kutuhukumu. Sifa hizo tatu zinafanya tuwe na tegemeo la Mungu, tukikumbuka kwanza yale aliyotutendea huko nyuma kama muumbaji wetu. Lakini katika siku hizi za leo tunakumbuka kwamba Mungu anatutunza, anatupa mahitaji yetu kila siku. Lakini kitu cha mwisho ambacho pia nimechukua katika somo hili ni hapo baadaye pia tunamtegemea Mungu kwa kuwa tunatambua atakuja kuitekeleza hukumu yake. Unajua mtazamaji anaweza akawa anajiuliza hivi, kwa nini tunaifikiria hukumu kama jambo zuri? Hivi labda tusaidiane hapo. Hivi kwa nini kama Wakristo hukumu inakuwa mojawapo ya tumaini letu kwa Mungu?
Unajua moja ya changamoto ambayo inatesa watu wengi wanaposikia neno hukumu. Unajua ninapoenda katika mahakama, unajua ninapotoa hakimu au hakimu anapotoa nani hukumu, ina maana kuna hukumu inaweza ina pande mbili.
Ndio.
Ina pande ya kumwachia, inaweza nikakuhukumu kuwa huru hiyo, au inaweza kukuhukumu kwenda katika kifungo.
Ndio.
Kwa katika pande zote hizo zote ni hukumu. Sasa watu wengi wanafikiria kwamba kuhukumiwa kuwa huru au kuhukumiwa kupata, eti mtu anapopata haki yake sio hukumu. Anafikiri hukumu ni adhabu. Hapana, hukumu sio adhabu. Hukumu inatoa pande mbili, kile ambacho mtu anastahili, aidha ni kibaya chenye maumivu au ni kizuri.
Amina. Sasa ndio kitu ambacho pia nilikuwa nataka kuzungumzia kwamba hukumu ina sehemu yake nzuri ambayo tutakuwa kama Wakristo pia tutafakari kwamba inarudisha ile amani ambayo Mungu aliweka pale mwanzoni. Zile sifa ambazo Mungu alitamani tuwe nazo alipoumba ulimwengu, hukumu itakapokuja ndipo hizo mibaraka na hizo sifa zote zitarudi. So katika somo hili pia imenitia moyo kutafakari katika jambo hili.
Asante sana. Na baadhi ya vitu vichache ambavyo pia mwandishi hapa ameviongelea, anasema unajua tunapokuwa tunaabudu ni pamoja na kutangaza kwamba Mungu ni mfalme. Pia ni pamoja na kutangaza kwamba Mungu ni hakimu wa wanadamu. Unaposoma ile Zaburi ya 96 fungu la 10, ambao anasema huu ni ujumbe ambao tunapaswa kuambia ulimwengu na tunapaswa kuelewesha ulimwengu vizuri kwa sababu juu ya jambo la hukumu. Maana tusipokuwa tumeliweka wazi, mtu anaweza akawa na hofu kama ambavyo tulikuwa unasema. Mtu anaweza akafikiria kwamba hii hukumu ni kama ni kitu kibaya, lakini kumbe hukumu ni kitu ambacho kinaleta haki. Kwa kweli siku ya Jumatano imekuwa ni siku ambayo ni nzuri sana, ambayo inasisitiza jinsi ya kufanya uinjilisti kwa watu wengine. Shule ya Sabato wamekuwa na programu nzuri za uinjilisti kupitia vikosi vya shule ya Sabato. Ndio maana utaangalia taarifa yao inasisitiza, inakuta inakwambia ushuhudiaji walioshuhudia ni wangapi. Lengo ni kwamba je, tumeafikia makundi mengine ambayo sio jamii yetu sisi Waadventista?
Hicho ni kitu. Labda kama kuna jambo la mwisho mwisho ambalo mnahitaji kumalizia kabla hatujasonga mbele na kufunga kipindi chetu.
Napata swali hapa ndugu mwenyekiti. Ukisoma ile Zaburi ya 96 sehemu ya pili fungu la 8 inasema leteni sadaka mkaziingie nyua zake. Sasa najiuliza kwamba hivi sadaka ina sehemu gani katika ibada? Unajua tumezungumzia sifa tukaangalia na vitu vingi, lakini hatujaongelea upande wa sadaka. Hivi sadaka ina play sehemu gani katika ibada?
Hapo hivi kwenye sadaka kuna kitu ambacho ni siri kwamba yani unapotoa sadaka kwanza unatambua wema wa Mungu. Kwa sababu shukrani zetu yani sio tu ni za maneno, bali kwamba tunatambua kwamba Mungu ni mwema kwetu. Kwa hiyo tunatoa kile ambacho ni tunaweza tukadhihirisha wema wake kwa watu wengine. Kwa hiyo sadaka ni pati ya kumshukuru Mungu katika ibada.
Asante. Na bahati nzuri somo la kesho tutaangazia jinsi juu ya dhabihu, tutaliangalia kwa mapana yake, lakini kiufupi katika ibada ni kitu cha muhimu sana kwa sababu hazina yako ilipo ndipo moyo wako ulipo. Ukiweza kutoa kwa Mungu ile sadaka, ina maana umeruhusu moyo wako umefunguka kwa Bwana. Na ndio maana yule kijana yule tajiri utamuona kwamba alipoambiwa atoe, kwa sababu moyo umefungamana na vitu vyake ambavyo vinapaswa kuwa sadaka kwa Bwana, vikamfanya akose uzima milele. Kwa hiyo sadaka ni ya muhimu sana, kwa sababu ndio inatuonyesha kwamba urafiki wetu na Mungu ukoje, mahusiano yetu na Mungu yakoje. Na niwashukuru sana kwa hiki kipindi ambacho tumejadili masomo mazuri, ambayo somo leo lilikuwa linasema likiwa na kichwa kinasema Wahubirini Mataifa Habari za Utukufu Wake. Kitu ambacho nakuacha nacho ndugu mtazamaji, mataifa wanapaswa kujua habari za utukufu wa Mungu. Inapaswa kuwa ndio wimbo wetu. Yawezekana humu ndani tukawa tayari tumeshamjua Mungu. Sasa wimbo wetu unapaswa kwenda kwa watu wengine ili waweze kumjua Mungu. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Tunawapenda sana na tunapenda sana kupata kwenu kitu fulani ambacho umekijifunza, na unaposhare nasi tunapata vitu mbalimbali. Unajua wanaposhare nasi na sisi tunapata vitu vipya. Unajua Biblia tunaisoma kila siku, lakini mtu anaweza kukwambia kitu fulani jinsi anavyoelewa ile tafasiri, na sisi ikatujenga kupitia dondoo mbalimbali. Niendelee kukaribisha katika kutoa maoni. Usiache kuwa nasi, usiache kutufuatilia, usiache yani hata kama una swali au jambo fulani ambalo unahisi linaweza likamsaidia tu, sio sisi, hata wasikilizaji wengine, tunakusii upate kuweza kutumia namba hizo, au upate unaweza ukaamua kwa chat pale katika ukurasa huu wa YouTube, kuna sehemu ambayo inaruhusu wewe kuweza kutuma meseji yako. Mungu akubariki sana. Kesho tutakuwa pia na somo la zuri ambalo linasema wakati Bwana apendezwi na dhabihu, na tutajifunza kiupana zaidi katika somo hilo. Mungu akubariki sana. Tamani sana kuwepo katika siku ya kesho ili uweze kujua, je, kuna wakati Bwana apendezwi na sadaka yako? Tafakari, njoo nasi katika somo la kesho. Bwana akubariki sana, ni katika jina la Kristo Yesu, amina. Tuweze kuomba. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umeweza kutulinda sisi pamoja na wasikilizaji wetu. Tumejifunza kwa pamoja, licha ya kwamba hatuna ile kuwasiliana ana kwa ana, lakini wameendelea kufuatilia na tumeendelea kupata feedback kutoka kwao ambayo imekuwa mbaraka kwetu na mbaraka katika programu hii. Endelea kuwa pamoja nasi, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen.